Nasema hivi, Teddy mjamzito, mami sio mgumba.
Okay.
Mimi na kizazi changu changu na tena sizagi mtoto mmoja pacha. Mimi Teddy, mimi nisifiche, nipo hivi, lakini mimi nikipendaga mwanaume ni mmoja. Tukiachana basi nipo ridhaa kuchukua mwanaume mwingine.
Mambo vipi?
Poa.
Vipi lakini kuhusiana na hali na familia pia?
Si tuko poa, mambo yote yako poa.
Okay. Tuongelee kuhusiana na kazi. Vipi kuhusiana na kazi?
Kazi najua nilikuwa kimya muda mrefu, karibuni kama miezi 3 hivi, lakini sasa hivi ndo kazi nimeanza kirasmi tena.
Okay. Kazi ndio imeanza kirasmi, lakini ukuwahi kuita media au kuita watu ambao wanaosambaza habari za hapa nyumbani kwetu kuambia mashabiki kuwa umeanza kazi rasmi. Unahisi ni kwa nini ukuwahi kufikiria kuita media au kuwaambia watu ambao wanaosambaza habari za hapa nyumbani kwetu ili kuwafikishia mashabiki zako taarifa kuwa umeanza kazi rasmi?
Unajua mimi sio mgeni kwenye kazi, mimi ni mtu ambaye nilikuwa nafanya kazi lakini nilisimama kwa muda fulani. Kwa labda wale waanza mwaka ndo wanaweza wakafanya eti tena nataka nianze.
Ndio.
Mfano nataka nianze kazi ndo nitataarifu media, sijui wasambaze habari, lakini mimi ni yani tuseme mimi ni mtu ambaye nafanya kazi siku zote. Kwa yani kwa kwangu kimya sio eti mimi naweza nikaita media, no.
Okay.
Ndo kama hivyo ndo maana sikuwaita kwa sababu mimi ni bingwa kwenye kazi.
Wewe ni bingwa kwenye kazi. Kwa hiyo naamini kuwa ukifanya kazi mwezi huu hapa na ukikaa kimya baada ya mwezi mmoja na ukianzisha kazi tena, yaani haina umuhimu wowote wa kuita media ili kuwataarifu mashabiki ambao wanaokufuatilia. Unajiamini kuwa ukikaa kimya na ukianza tena kazi mashabiki zako watazidi kufuatilia.
Ndiyo, unajua jina huwaga lizimi. Ina maana jina huwaga tu lipo sehemu limejikita tu.
Okay.
Ukiamua mwenyewe kuliamsha linaamka vile vile, ila kuzima ndo hapana.
Ndio. Umesema kuwa umekaa kimya baada ya miezi mitatu. Vipi kwenye hiyo miezi mitatu ambayo umekaa kimya, umeonaje muziki hapa nyumbani kwetu?
Uko sawa, wanafanya vizuri, wako sawa.
Okay. Okay. Ukipewa nafasi ya kumtaja msanii mmoja ambaye anayeshikilia nafasi yake vizuri na kuhakikishia mashabiki zake yani kupata raha ya muziki hapa nyumbani kwetu, ni yupi ambaye ni msanii ambaye unaweza ukamweka namba moja?
Kizoboy.
Kizoboy Obio. Na kwa nini awe Kizoboy asiwe Dikiliri au asiwe Nyagomani au P-Boy?
Kizoboy anapambana.
Anapambana.
Ndio.
Nipe kipengele kimoja ambacho kinachohakikisha kuwa Kizoboy anapambania muziki hapa nyumbani kwetu.
Najua baadhi ya watu wale ambao wanajua kufuatilia muziki wanaelewa kwa nini Kuna baadhi ambao naweza nikasema wanapambana lakini sio sana kivile, lakini Obio yupo sawa.
Ndio. Okay. Okay. Ndio. Unajiaminishiaje wewe kusema kuwa Obio anapambana? Yaani ameupambania muziki wake kwenye miezi hiyo mitatu ambayo amekaa kimya, yani ameupambania muziki wake vizuri sana zaidi ya wasanii wengine hapa nyumbani kwetu. Unajiaminishiaje wewe kama Madam Teddy?
Mimi naweza nikasema toka hata mimi sijakaa hiyo miezi 3 kimya, alikuwa bado anapambana tu na mpaka sasa hivi anapambana.
Ndio.
Ndio maana mimi nasema acha tu mimi nimsifie, nimpe maua yake, bado anapambana, anajua kazi ni nini, anajua sanaa ni nini.
Okay. Kwa muda huu hapa ambapo tuliopo hapa Alobo Vibes TV, neno lolote lile kwa Kizoboy.
Namkubali sana, namwombea Mwenyezi Mungu azidi kumbariki aendelee vizuri kama na hivi.
Okay. Na neno lolote lile kwa washabiki wa Madam Teddy ili kuendelea kusikia vigongo ambavyo vinavyokuja hapa kwa Madam Teddy.
Okay, mimi naweza nikamwambia mashabiki zangu, najua kwa sasa wale ambao wananifuatilia ndo nimeanza tena, nimekuja mimi kama mimi, Teddy kama Teddy sasa hivi.
Okay.
Ya, nilikuwa nimekaa kimya tu kwa muda lakini ndo nimekuja. Naweza nikawaelewesha mtu aga azimi. Kuzima ni ile ya kuzima mazima, lakini jina la mtu. Mfano mimi Teddy na brand na jina langu, kwa kuzima kwangu ni vigumu, nitake mimi. Nikiamua mimi nikae kimya, nikiamua mimi Teddy nizime, na nikiamua eti ndo sasa nataka nianze kama na hivi. Kondo kama hiyo.
Okay. Na vipi mashabiki wakisema kuwa wakununie kabisa na wasikufuatilie, je, unaamini kuwa Teddy anaweza kasikilika?
Mashabiki ndo wanatupa nguvu. Sasa wakinuna ndo vibaya, na naweza nikasema kuna baadhi ya watu watakupenda, wengine watakuchukia, na ndo kama mashabiki. Kuna wale wa kutoa comment mbaya na comment nzuri. Kwa hiyo sio eti mimi nikifanya hivi kila mtu atakubali, hamna. Kuna baadhi ndio.
Okay. Swali langu leo limekuja kufuatana na umesema kuwa nikiamua mimi Teddy kuzima nitazima, nikiamua mimi Teddy kuendelea mbele nitaendelea mbele. Na ndio maana nimekuulizia, je, mashabiki wakisema kuwa waukate mkono wao wa support yao kwako, unaamini kuwa utaenda mbeleni?
Siwezi nikaenda kwa sababu mashabiki ndo wanatupush sana kwa mbele.
Okay.
Yeah, huwezi ukafanya kazi bila mashabiki.
Ndio. Okay.
Naamini kuwa kwa msemo wako ambao umesema kuwa Kizoboy ndo msanii pekee ambao anaopambania muziki hapa nyumbani kwetu vizuri. Kuna baadhi ya wasanii ambao watafuatilia exclusive interview na wataisikiliza kauli yako. Na vipi pale watakapoisikiliza kauli yako hapa? Na jua waliomo wengi watasema kuwa umekosea na ulivyosema si sahihi. Ni lipi ambalo utakalowaambia ili wakae wakiamini kuwa ile ambalo Madam Teddy ameliongea lina ukweli na ni sahihi?
Mimi najua hata mimi niongee kiaje. Sio kila mtu atakubali maneno yangu. Kuna baadhi watakubali, wengine sijui wanapingana nayo. Kwa hiyo mimi nasema kile kitu ambacho mimi nakiona nakielewa. Ndio kama na hivyo. Kuna wengine wanabwabwaja sana. Yaani mambo mengi tu. Sasa mimi msanii unataka kufanya kitu unajitapa nini na mimi sitakaji. Ndio maana nasema Kizoboy anapambana na mpaka sasa hivi wanamtusi vingi tu lakini bado yupo imara kama mwanaume.
Ndio. Tuachane na issue za muziki hapa nyumbani kwetu, tuje huku. Kuna tetesi ambazo nimezisikia huko mtaani kuwa Madam Teddy hivi soon ataitwa Mama Kijacho. Je, taarifa hizo zina ukweli ndani yake au?
Ndio.
Kweli. Okay. Tuambie.
Asa mimi nifiche kiaje na mimi mwanamke? Ndio mama Kijacho.
Madam Teddy ataitwa Mama Kijacho hivi soon. Okay? Na tumtegemee baba, yani baba mwenye mtoto ataitwa nani?
Mtamjua tu sio sasa hivi.
Okay. Ila huko kwenye mitaa na kwenye mitandao pia kuna mtu ambaye amenidokeza akaniambia kuwa baba mwenye mtoto ametokea kwenye kundi la Walabange sijui.
Inawezekana.
Inawezekana.
Yeah.
Tumtaje kwa jina basi tumfahamu.
Watu ndo wanasema ila mimi sijasema, ndio maana nimesema inawezekana.
Inawezekana.
Ila mimi sijatamka ndio au hapana.
Ikiwa umechukua maamuzi ya kusema kuwa inawezekana, ina maana kweli hiyo inawezekana, ina 100% ya kuwa kweli yumo kwenye grupu la Walabange au asiwemo. Na asilimia kubwa imejulikana kuwa yumo kwenye grupu la Walabange, na ndio maana umesema kuwa inawezekana, ndio maana nimekuambia kwamba tumtaje kwa jina ili tumfahamu.
Kutaja jina ndio issue. Mimi waga sio mtu wa kubishana sana, ndio maana mimi ukifuatilia hata interview zangu, mimi waga naongea point. Mimi kitu cha kuongea, mimi nasema hivi, Teddy mjamzito, mimi sio mgumba.
Okay.
Mimi na kizazi changu changu na tena sizagi mtoto mmoja pacha. Ila naweza nikaambia watu hivi, baba Kijacho suni sio sasa hivi na siwezi nikamwongelea, mtamjua tu.
Okay.
Awe mlabangi asiwe mlabangi mtamjua.
Okay. Sawa, na vipi ikija kutokea kuwa ile ambalo Madam Teddy amelisema hapa kuwa hivi soon ataitokea Mama Kijacho, na baada ya miezi kadhaa hapo mbeleni ikaja kutokea sivyo ndivyo ambavyo ulivyoongea hapa. Je, mashabiki zako au watu ambao wanakutazama na watu pia ambao yaani uliopo nao mtaani watakuzungumziaje na watakuongeleaje?
Ni kawaida kwa mtu ambaye ameshazaa au mwanamke yeyote yule ambaye anaelewa kitu ujauzito, hakiwezi kampa pressure kwa sababu shida waga zipo na mengineyo tu.
Okay.
Kwa kila kitu ni cha kuweka kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu basi.
Ndio.
Yeah.
Okay. Asante sana Madam Teddy kwa majibu yako ambayo uliotupatia hapa Alobo Vibes TV, ili hao ambao wanaozungumzia kwa mtandaoni kuwa Madam Teddy ana ujauzito wanashindwa kuwa na uhakika ambao upo sahihi. Sasa hivi hapa wameupata uhakika ambao upo sahihi kwa Madam Teddy hivi soon ataitwa Mama Kijacho na mwenye mimba yake mtakuja kumfahamu. Madam Teddy, ningependa tuwashauri au uwashauri mabinti hapa nyumbani kwetu. Nikiongelea mabinti ya madada zetu ambao wanaoitembelea mitandao ya kijamii mara kwa mara, wanaoichezea mitandao ya kijamii mara kwa mara. Yaani ningependa neno lolote lile la kuwashauri
Kuwashauri kuhusu nini?
kuhusu tuseme maisha, binti anatakiwa aishi hivi, anatakiwa achane na hivi, mtu anatakiwa kwenda hivi, yani vitu kama na hivyo. Yeah.
Okay, poa. Kwanza naweza nikasema asante kuniuliza hilo swali.
Ndio. Okay.
Kama mimi kwa upande wangu, mimi Teddy kama Teddy naishi hapa, naishi na bibi yangu.
Okay.
Mimi blaza, mimi nakunywaga bia.
Okay.
Asikwambie mtu.
Sawa.
Mimi bia napiga.
Ndio.
Lakini zina utofauti wake fulani.
Okay.
Na nimezaa na watoto wangu.
Okay.
Lakini tupo tofauti na kuna baadhi ya wanawake tu hapa. Ndio maana mimi tena ukija hata hapa kwetu huwezi ukakuta umati wa watu kama kipindi cha nyuma.
Ndio.
Kwa sababu gani? Mimi siwezi nikaishi na mtu, mimi naishi na watoto wangu. Najua nikifanya nini, nilewe nisilewe, naenda nyumbani kwetu, naishi na watoto wangu, wanakosa ndala, wanakosa nini, nakaa na watoto wangu.
Ndio.
Mimi naishi hapa.
Ni mimi mwenyewe, familia yangu yote nzima, baba, mama, sijui nani, wote wapo Marekani. Hapa nipo mwenyewe tu ndo nimebaki.
Okay.
Lakini unakuta mtu hana hata msimamo, anaishi hapa, anaishi hapa, anaishi hapa. Yaani vitu vingine, afu unakuta huyo mtu ana watoto, ana mtoto.
Ndio.
Lakini yani haeleweki kama chizi fulani.
Ndio.
Unakuta mtu anatongozwa na wanaume 5. Jamani, mimi Teddy, mimi nisifiche, nipo hivi, lakini mimi nikipendaga mwanaume ni mmoja. Tukiachana basi nipo ridhaa kuchukua mwanaume mwingine. Sina gale mazoea, nipo na huyu, nipo na huyu.
Ndio.
Lakini sio kama wao, upo na huyu, upo na huyu. Afu tena sio hata sehemu moja ambao unakaa, unakaa hapa, unakaa hapa, unakaa hapa. Yaani vitu vingine hata unatembea na mtu unasikia aibu.
Okay.
Yaani ambacho naweza nikawashauria tu, wakae chini, haya ni maisha. Unaweza ukafanya vitu vyako na upo sehemu moja na unavifanya tu unatulia, unaenda huko. Mfano ukilewa, chukua boda rudi nyumbani kaa.
Ndio.
Lakini wewe kama usingizi utakuta dee, kama utakukuta otro, kama wapi ni hapo popote kambi.
Ndio.
Hayo maisha mimi kwangu Teddy siyatakagi. Ndio maana mimi hata unakuta mtu amenizi baza, mimi sio mkubwa sana, sijata miaka 30, ila ujanja tu ndo naweza nikasema na kujua kuishi na watu.
Ndio.
Ila mimi na mkorofi, ukinikorofisha napita na humu. Lakini ndio maana kuna muda wananipashaga heshima yangu dada. Lakini unaangalia mtu huyu, mtu mimi ananizidi.
Ina maana mtu ambaye amekuzidi miaka anakuita dada.
Lakini kwa sababu afu anakuja ananiita dada. Mimi kambi nzima sitokuficha, wanaume wengi mimi waga ni dada. Dada kila sehemu na heshima yangu.
Okay.
Lakini kutokana na ninavyojiweka mimi utonikuta mimi kwa mtu kila saa, utonikuta hapa. Mimi na marafiki wengine hata kwao sijuagi.
Ndio.
Mimi Teddy naishi na watoto wangu fresh, wanakula vizuri, wanavaa vizuri. Nikiamua kufanya chochote nafanya. Tuachane kwanza na maisha eti sijui familia ipo Marekani. Hamna. Mimi hata mamangu alivyokuwa hapa nilikuwa namlisha mamangu kila kitu.
Ndio.
Lakini sio hayo maisha wanaojichukulia. Mungu wangu, vitu vingine hata mimi ndo maana hata kuna mtu hata namba niliamua kublock namba za wengine, sitaki mazoea. Kwa sababu gani? Mwisho wa siku mimi mamangu anapigia simu ananiambia sitaki urafiki. Ona gisi ana yaani watu wengine kama machizi hadi na mimi unajua kushawishi mtu blaza ni kimoja kitu cha ajabu.
Sawa.
Kuna kipindi wiki nzima na mimi ilikuwa kama vile shetani ameniingilia. Nikakaa chini nikasema hii pepo ikome.
Kweli.
Lakini ndo wanavyotaka, naweza nikawaambia tu watulie. Mungu akikupa uzao, shukuru Mungu. Wapo ambao wanakesha kwenye maombi, wanalia magoti hapa asubuhi jioni, lakini umepewa uzao wako unautelekeza, hujui mtoto anakula, hujui anavaa, hujui nini.
Ndio.
Sisi wengine tumezaa na wanaume na wapo Marekani hata 100 hawatutumiagi, lakini tunapambana.
Ndio. Okay.
Lakini sio kama wao. Unakuta mtoto alivyo hata barabarani. Alafu ukienda sehemu unamkuta mama yake yuko tu pale, anaishi tu na wiki nzima yupo sehemu.
Ndio.
Hayo mambo waachane nayo.
Okay. Mi sitotamani kwenda huko sana lakini ningetamani kulijua ile hapa. Before nilikuwa nikifika hapa nikikutana na crew la madada nzi wengi sana hapa nyumbani kwetu akina Oprah. Wengi sana na asilimia kubwa wengi ni mavixen wa video za hapa nyumbani kwetu. Vipi leo nimefika nimekuta papweke? Nimekukuta wewe peke yako. Vipi lakini kuhusiana na hiyo station?
Ndo kama hivyo, kama umenielewa nilivyoongea, ndo kama hivyo. Mimi siwezi nikaishi na mtu mjinga. Mimi ni mtu yenye matunda, wala siwezi nikaogopa kupigwa mawe. Wanaongea mengi kunitukana, sijui nini, sijui nini. Oh, sijui Teddy mshangazi. Sasa ukiangalia mimi anayenitukana, mimi namlisha, namvisha kila kitu. Unanitukania nini? Ukifika mimi na mwangu, sina nipo na kwetu, lakini na mwangu najibeba maisha yangu. Bibi yangu yuko hapa, halagi chakula chochote cha store chochote kile.
Ndio.
Mamangu asipotuma ila mimi mwenyewe napambana. Bibi yangu wale anaumwaga mara kwa mara, ishakuwa mzee, napambana.
Okay.
Nini na nini. Sasa uje ujilinganishe na mimi Teddy.
Ndio.
Mimi ufe ufufuke, lakini maneno anaongea mengi. Mi Oprah kwanza naweza nikasema Oprah ana tabia zake zingine, lakini Oprah yupo vizuri.
Ndio. Okay. Okay, basi sawa. Nimeshukuru sana kwa ushauri wako na pia kuna dada ambaye anaitwa Teddy, Teddy hivyo hivyo kama jina lako Teddy,
Dada Teddy
ambaye taarifa zake zimezuka sana huko mtandaoni na kila aliyopo huko mtandaoni anamuongelea kwa mabaya. Vipi, nadhani umeshamfahamu mpaka hapo na una lipi la kumwambia kama mdogo wako?
mimi kwanza siku niliyopata zile video zake walinitumia, kuna watu walinipigia Teddy Teddy, nikasema kuna nini? Walikuwa wananifuata, walikuwa wanafikiria ni Teddy mimi.
Lakini wakaniambia hamna, sio wewe, ni Dogo Teddy. Mimi nikampigia Dogo Teddy simu, akaniambia ndio.
Namba zake unazo?
Ndio nazo.
Okay.
Akanipigia akaniambia dada, yameshatokea. Niliumia. Niliumia kwa sababu unajua Mungu aliumba kitu chake kina thamani yake, ila sio cha kila mtu.
Kweli.
Unajua hata kama eti vitapita, lakini uwaga tena mtu hana thamani yoyote.
Okay.
Mimi naweza nikasema yani hadi naishia.
Mwambie mshauri ni mdogo wako.
Mimi naweza nikasema tu cha kusema tu hapa, ndiyo yatapita, ila yana uila ndani yake, lakini aachane tu na mambo kama na yale, aachane nayo.
Ndio. Okay.
Ndo kama
Okay. Sawa. Tuseme asante sana kwa muda wako, tumeyapiga mastori mengi sana hapa Alobo Vibes TV na yaliyo mengi tumeyaongelea, na nadhani watazamaji wa Alobo Vibes TV watayasikiliza na watayadadabua na wataweka comment zao pale chini ili kuyajua yapi mabaya na yapi ni mazuri. Mimi niseme tu asante sana kwa muda wako.
okay.
Okay. Asante sana kwa muda wako ambao unatufuatilia muda huu hapa hapa Alobo Vibes TV. Tuseme hapa ni nyumbani kwetu, na nikutakie wewe ambao uliopo usiku, usiku mwema, na wewe ambao uliopo mchana, mchana mwema. Bye bye.